Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, nimekuja mazingira haya nyumbani ambapo ni kwa Happy kuja kukutana na Tina, si ndio bana? Kwa hiyo huyu hapa Tina, tunataka tuzungumze naye mawili matatu, tujue mwendelezo wake na hatua zake zote anavyoendelea mpaka hivi sasa. Tina, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi, naona mambo yanazidi kuwa mazuri.
Eh,
Kanuru na kaona sasa hivi Kanuru.
ndio.
Unajisikiaje lakini kuona kwamba sasa hivi umekuwa binti smart, umekuwa mtulivu, umekuwa msikivu, umetulia, unajisikiaje kwa upande wako?
Najisikia vizuri sana. Yaani sana vizuri sana, nina furaha sasa hivi nimetulia, nashukuru Mungu.
Sawa, mimi mwenyewe pia nafurahi kwamba nilikupigia nikakwambia nakuja, niko njiani, usogee karibu na hapa kwa kina Happy ili tuzungumze. So sasa hivi unaonekana umetoka kulala, si ndio?
Hamna bwana, sio kulala. Niko kwenye biashara yangu.
Sasa hivi unafanya biashara?
Ndio.
Biashara gani?
Napika vitafunio.
Vitafunio.
Ndio.
Okay, vitafunio gani?
Napika bagia.
Umeanza lini?
Na siku ya 4 leo.
So unafanya biashara ya kupika vitafuno hivi vya chai ambavyo ni bagia.
Napika bagia. Nasambaza madukani.
Tuelekeze mchakato wako wa biashara yako jinsi ambavyo unaifanya.
Biashara yangu nashukuru kwa sababu nimeanzisha biashara yangu. Napika zangu bagia na maduka kama matatu hivi ya kusambaza. Naamka asubuhi na gym na kanda zangu dengu yangu naiandaa, ikifika saa 11 pale naanza kuchoma. Ndugu wangu wa kiume naye akifika saa 12 pale anakuja nyumbani kwangu. Namwekea, namhesabia, ananiambia nipelekee sehemu fulani. Kweli ananipelekea, akisharudi naenda namwekea kwenye kideli chake, anisambazia mtaani. Kweli nashukuru Mungu nauza.
Yule mdogo wako Christopher?
Yule wa kiume kwa sababu kajua hela. Nimwambia nakulipa chap tu, kwa hiyo ananisambazia mtaani.
Kwa hiyo maana yake umemwajiri mdogo wako.
Namlipa. Hela ya juisi sio mbaya.
Juisi unayoizungumziaga ni juisi gani?
Si yeye mwenyewe tu namlipa hela ya juisi, alishaniambia wewe unanipa kidogo tu hela ya juisi. Kwa hiyo nikiuza 3000, 4000 sikosi kumpa.
So biashara yako hiyo maduka matatu unapeleka pale, ni kama vile ukienda dukani tunakutaka kwa mangi kunakuwa kuna mandazi, sijui vitumbua, sijui nini.
Kweli?
Ndio inakuwaga kama hivyo.
Vitafunio hapo kibao pale dukani napopeleka.
Okay. So maana yake pale yayo maduka yote matatu nakuwaga unapeleka bagia ngapi ngapi?
Napeleka 50 50.
Kwani bagia moja unauza shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100. Zina faida lakini?
Faida yake ipo sana.
Ipo.
Faida yake napata.
So ulitazamia nini? Ulishawahi kufanya hiyo biashara siku za nyuma?
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo maana yake ni mzoefu, sio mgeni.
Muda mrefu sana kwa napika. Nilikuwa napika bagia na maandazi mwanzoni huko. Nilikuwa natembeza mwenyewe.
Okay.
Ila nimejifikiria, nimerudi tena kwenye biashara yangu ya zamani.
Ambayo ndo bagia. Na vipi kuhusiana na mkaa? Kipindi kile wakati unaishi na mama yako, unajua kwa mnauza hadi mkaa hapa.
Mkaa nilikuwa nauza. Sema sasa hivi si mkaa upo juu afu adimu.
Sasa ndio naona kwa uko juu au biashara inapopanda sinaona pandisha bei.
Kwa kule mtaani kwetu hamna. Mkaa sasa hivi upo juu sana. Gunia 80, 75. Na mteja ukimuuzia mkaa 2000 analalamika. Mkaa sasa hivi upo juu sana, mkaa adimu.
So uliwaza, najua ulikaa ukatafakari ni biashara gani utaifanya kwa sasa hivi hapa, si ndio? Ndio ukaamua kufanya hiyo biashara ya bagia.
Najifikiria nikaamua tu nirudie biashara yangu ya zamani.
Okay. So mpaka sasa hivi hapa tayari ushasambaza bidhaa zako. Sasa hivi saa 3 kasoro.
Nishasambaza dukani.
So unasubiria tu hela jioni.
Nasubiri jioni nikachukue mahesabu yangu.
Unaona thamani hiyo unaipata.
Sana. Na amani.
Hata sasa hivi hata kaweusi kamekuwa soft zaidi, yani kangozi kana nuru niseme hivyo.
Haujisikii raha kuanza kuyaishi haya maisha ya utulivu?
Najisikia furaha sana ni sana. Najisikia furaha sana na amani sasa hivi.
So kuna baadhi ya vitu unavyovijutia mpaka sasa hivi?
Na vipo sana.
Ni vitu gani?
Katikati nimepita changamoto hapa. Ningewaza tangu zamani, sasa hivi ningekuwa mbali sana.
Okay.
Na ningekuwa mbali. Niliwaza sana.
So vitu ambavyo unavijutia ni vitu gani?
Si ndio hivyo kama hayo mambo ya wanaume, kupenda wanaume. Mwanaume kakushawishi na yeye ndio unakaa unamsikiliza mwanaume, hana faida yoyote. Sasa najisikia furaha kabisa na amani.
So toka tumerusha hizi habari, dokta hajawahi kukutafuta? Maana mimi naamini anatazama na anafuatilia.
Hajawahi, mimi sijawahi.
Kama ashai niambie.
Namba yenyewe ilishaifutaga.
Ye, wewe ya kwako umefuta ya kwake, lakini ya kwake vipi kama ana? Yaani ya kwako wewe kwenye simu yako namba yake umefuta, lakini ya kwako si anayo?
Siji mwenye meja kunitafuta, ila kuna siku namba kabla sijaifuta nilimtukana sana.
Ulimtukana.
Nilimtukana sana. Namba yenyewe ndo nikaifutilia hapo hapo.
Sasa yeye kukutoroka si ndio ilikuwa ahueni kwako, au ulikuwa unapenda yale maisha ya kuletewa wanaume kila siku?
Hapana.
Eti wanaume. Ulikuwa unapenda maisha ya kuletewa wanawake kila siku?
Hapana.
Sasa kwa nini umtukane wakati kakuacha umerudi nyumbani ndo utulivu unaanza hapo? Kwa sababu kama kipindi kile ulikuwa unateswa, unanyanyaswa, unapigwa, unalazimishwa ufanye vitu ambavyo wewe hukuvikubali. Si ndo vizuri? Yani kukuacha si ndo afadhali sasa?
Imekuwa afadhali.
Kulikuwa kuna ulazima gani wa kumtukana?
Basi tunajua hasira. Mtu unakuwa na hasira.
Yaani target yako ya kumtukana ilikuwa imelenga wapi? Kwamba kukuibia au kukufanyia kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukaamua kumtukana? Kukutoroka ama ni kitu gani?
Cha kwanza kuniambia ni force hati.
Okay.
Cha pili kuniletea wanawake kila siku. Nilikuwa najisikia vibaya. Basi ndio hivyo.
Kwa bado nampenda.
Hapana. Sasa kashanitoka rohoni mwangu.
Nampenda Tina.
Hapana.
Sema kweli unampenda huyo jamaa.
Ndio nakwambia. Sasa hivi nishamtoa kwenye moyo wangu. Nishamtoa kabisa kwenye moyo wangu.
Kipindi kile ilikuwa tunaongea mpaka tunakubaliana mambo makubwa, lakini bado ulikuwa unaendelea naye.
Kweli, ila sasa hivi hapana. Sina siongei naye, sina mahusiano naye sasa hivi niko huru. Nashukuru Mungu.
Unataka useme kwamba akikupigia simu yake hauwezi kuipokea?
Haja kunipigia. Ndio.
Kwa mfano akikupigia sasa.
Siwezi kupokea. Siwezi kupokea.
So unamchukia kwa sababu alikuwa anakuletea wanawake.
Wanawake na kama hivyo sasa mtu mwanaume mwenye akili zake hawezi kukuambia uforce hati.
Kuna baadhi ya watu bwana wanasema utakuwa ulilogwa wewe, ndio maana ulikuwa unafanya vitu vya kipumbavu. Hivi inawezekana hicho kitu?
Inawezekana kweli.
Wewe Tina ulogwe kwa sababu gani wewe Tina?
Kweli inawezekana.
Kwa sasa hivi unajitetea kwenye kulogwa kwamba sio akili yako.
Kweli mpaka mtu anakuambia uforce hati na kweli unaona unaforce watu, hati unatukana watu, unatukana ndugu zako.
Hasa mimi nilipiga simu kule serikali za mtaa, si ndio, kule ambapo nyumba ipo. Nikaambiwa kwamba yule jamaa aliongea na wale viongozi, ndio maana wale viongozi walimkatalia wakasema hapana, haiwezekani sisi uje uchukue sijui taarifa za nyumba ya watu na kila kitu. Sasa niliambiwa kwamba dhamira yake kumbe ilikuwa sio kuishi pale. Niliambiwa kwamba anataka aimiliki ile nyumba, apate ile hati ili akakopee mikopo ya pesa. Wewe alishakwambia kwamba alikuwa na mpango wa kutaka kukopa pale?
Haya hapana.
Hakuwahi kuambia.
Haya hajawahi kuniambia.
So uliamini kwamba mnachukua ile hati, si ndio, alafu ili mjimilikishe mwanze kuishi tu pale. Haukuwahi kujua kwamba mpango wake ilikuwa ni kufanyaje, kutaka kufanyia mkopo ile nyumba.
Ndio, hajawahi kuniambia kwa hilo.
So leo hii mimi mwenyewe pia ndo nakusurprise sasa. Mimi nilifuatilia, nikapiga simu, nikaambiwa na serikali za mtaa kule kwamba huyo, kwa sababu unajua kwa nini hao watu wameweza kuniambia ni kwa sababu yule jamaa si alivuta mmoja kati ya wale viongozi pale. Alivyovuta akamwambia kwamba mimi nataka nisaidie nifanikiwe ili niweze kufanyia mkopo hii nyumba. Mimi nitakuja kuwalinda, nitakuja kuwapa chochote kitu.
Dhamira yangu mimi ni kupata tu taarifa za hii nyumba, hususan hati miliki, ili niweze kufanya mkopo. Ushanielewa? Sababu nataka mkopo hela ndefu tu kama milioni 30 hivi. Imagine nyinyi mpo hapa hamna shilingi 100, hamjai kufanikiwa na chochote, mnaishi maisha magumu, nyumba mnayo, hamjai kuwaza hata masuala ya mikopo na chochote, lakini kuna mtu tu anatoka pembeni ameshaiwekea malengo nyumba yenu kwa ajili ya kupata milioni 30. Na mwisho wa siku ni nini? Angikopa, baada ya kukopa angeondoka. So alikuwa na wewe kwa sababu aliona kuna nyumba, mchawi ni hatimiliki. Hatimiliki ikipatikana anakopa hiyo milioni 30, anakutelekeza wewe, anaondoka. Maana yake deni alitolipwa, nyumba inakuja kupigwa mnada.
Nilikuwa sijui jamaa.
So mimi nadhani nitaandaa muda, sawa? Mimi na wewe tutaondoka, sawa? Tutaondoka mimi na wewe, si ndio? Baada ya kwenda huko nandi huko kwenye, so umeshapata chumba?
Chumba nimepata.
Umepata? Tutaondoka, utaenda kunionyesha. Tukishamaliza kunionyesha chumba, tukaonyesha na ndugu zetu hapa na kila kitu, tutaondoka, tutaenda nyumbani kwangu. Nadhani itakuwa jioni sasa, kwa sababu sasa hivi asubuhi mpaka tumalize tuzunguke huku na kule. Tutaondoka, tutaenda nyumbani. Tukishaenda nyumbani asubuhi tunaenda kule, si ndio?
Ndio.
Tutaenda kule ambapo nyumba ipo, tutaenda kumsikiza yule mzee mwenyewe akiwa anaongea, na ikiwezekana tutarusha kama ataturuhusu yule mtu. Tutafanya kipindi kabisa, ataelezea haya yote ambayo alikuwa yule mtu amefika pale na mambo yote kuongea. Na tukishamaliza hapo sasa, utaenda kunionyesha na kule wapi usema?
Nilipokuwa nakaa zamani.
Gongo la Mboto kule.
Gongo la Mboto.
Alafu na Chanika kule.
Nitakuonesha kote, nitakupeleka.
So nimeona nzuri zaidi tuanze hiyo ratiba asubuhi, kwa sababu mizunguko ni mirefu kutoka Chanika mpaka kule kwenye nyumba yenu, afu ujirudi sijui Gongo la Mboto ni mzunguko mrefu.
Sawa. Sawa wewe tu.
Kwa hiyo tukisema tunaenda mchana hatuwezi kufanikiwa, tutatembea hadi usiku. Kwa hiyo bora tufanye hivyo, sawa?
Sawa.
So kwa sasa hivi maisha yanaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu, maisha yanaendelea vizuri sana.
Kule vyumba umelipia miezi mingapi?
Nilipia miezi 4.
4. Aha. Chumba ulipia shilingi ngapi?
Chumba kwa mwezi 30,000.
Okay. So maana yake hapa inakuja kama 120 hivi, 120,000.
120,000.
So kwenye 80,000 ndio michovya kidogo unafanyia biashara na ya bagia.
Nimechukua kidogo, nyingine nikaenda kununua mashuka.
Na.
Na neti.
Okay. So sasa hivi kila kitu kipo fresh.
Nashukuru Mungu, tuko fresh.
Okay.
Naendelea vizuri. Sasa hivi tunaongea na mdogo wangu Wepi.
Ah, Happy sasa hivi mnaongea?
Tunaongea.
Mazungumzo gani na usije ukawa unajiingiza kidogo kidogo?
Ama tu ya kawaida ananichekia, tunapiga stori kama kawaida. Tunaongea vizuri sasa hivi, nashukuru Mungu.
So ukiachana na mimi kukuita hapa kwake kwa Happy, maana yake wewe huwa unakujaga siku zingine. Na mara nyingi sana unakuwa unakuja kwa lengo gani?
Nakuja tu tunapiga stori. Anakwambia lakini sisi tukae tupike basi. Kama yeye kinunua unga, mimi nanunua mboga. Tunapika pale, tunakaa, tunakula, tunafurahi. Anakuja na yeye nyumbani kwangu. Tunakaa, tunapika, tunakula, tunapiga stori, tunacheka tu. Sasa hivi tunaongea vizuri sana na Epi.
So unajisikiaje wewe na kukaa mbali mbali wewe na ndugu yako? Unajisikiaje?
Hivyo hivyo nashukuru Mungu.
Eh?
Hivyo hivyo nashukuru Mungu.
Yaani hivyo hivyo nini?
Najisikia na furaha mimi kukaa getoni mwangu.
Kwa sababu gani?
Najisikia tu furaha kukaa getoni mwangu. Tofauti na mwanzo pale kidogo tukikaa na Epi tunalumbana, tunagombana. Ila sasa hivi nipo kwangu nina uhuru.
Uhuru wa nini?
Nimetulia mwenyewe. Tofauti na mwanzo kwa Epi pale kidogo tunagombana ndio hivyo hivyo, mara kanuna. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu, tunacheka vizuri mpaka anashangaa mwenyewe. Lakini sasa hivi ndio wewe umetulia, nikamwambia ndio mimi. Kweli umebadilika tofauti na mwanzo, ulikuwa unanitukana, unamtukana kaka. Sasa hivi umetulia kweli ndio wewe lakini nikamwambia ndio mimi, ndio wewe, mpaka anashangaa kama nimetulia.
So anakusisitiza vipi zaidi?
Ananiambia kuwa hivyo hivyo. Mwanzoni ulifanya maovu sana. Ila sasa hivi uendelee tabia yako hiyo hiyo. Usibadilike.
Kwa lugha rahisi, usijione kama ni mtu mkosefu, sawa? Usijione kama ni mtu mkosefu kama ambavyo umesema kwamba mwanzoni ulifanya maovu sana. Mimi naamini hakuna maovu uliyoyafanya. Ni maisha tu, ni movement. Wewe ni mtoto wa kike. Unajua mwanamke obvious waga anatengenezewa mazingira ya kushawishiwa, si ndio? Mwanamke kaumbwa dhaifu, lakini kuna aina ya udhaifu sasa ambao hautakiwi kuruhusu. Kama huu wa kusikiliza tu afu mtu sio mume wako anakuambia tufanye hichi na kile na kile, unakuwa unasikiliza. Jitahidi tu wewe una maamuzi yako. Yaani ruhusu ubongo wako ufanye kazi. Uchague hili sio, hili ndio. Sawa? Ukifanya hivyo wala hakuna kitu chochote kinachoharibika. Hakuna mtu anayekataza wewe usiwe na mahusiano. Yaani mahusiano ni haki yako. Hakuna jela utafungwa kwa sababu uko kwenye mahusiano. Kwa sababu tu umeshavuka miaka 18, sasa hivi una miaka 23, si ndio? Kwa hiyo hakuna shida aina yoyote. Mahusiano ni haki yako, kupenda ni haki yako, umeumbwa ujue kupenda hivyo. So bahati mbaya tu ni kwamba watu ambao huwa unawaamini ni watu ambao sio sahihi kwako. Kwa lugha rahisi ni kwamba usimwamini mwanaume kwa kiwango hicho. Mtu kama hajakuoa, mtu hataki ajulikane, mtu hataki chochote, maanake huyo mtu sio sahihi kwenye maisha yako. Anakutumia kwa lugha rahisi. Wewe ni binti mdogo, hauna changamoto aina yoyote ya kiafya, hauna tabia za kutisha kiwango cha kufanya kwamba labda kila mtu akakuona ni malaya na nini. Hauna hivyo vitu. Shida tu unapenda, yani unapenda ovyo. Kupenda ovyo ni vipi? Unaweza kukaa muda mwingi sana, hata miezi mitatu minne au hata mwaka usio na mahusiano. Lakini inapotokea sasa umempata mtu alafu ukampenda, ndio hapo unapoanza kucharuka. Kwenye historia ya miaka 3 ambayo mimi na kufahamu wewe pamoja na familia yako kwa ujumla, ni mara ya pili hii umekuwa ukicharuka kwa sababu ya mapenzi. Mara ya kwanza ilikuwa kwa baba mtoto wako, ulikuwa hausikii, hauambiliki. Ushanielewa? Yaani hakuna mtu yote anaweza kaongea chochote. Yaani wewe unajipeleka kwa mwanaume kwa 100%. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Na sio kwamba eti wewe ndio umepanga iwe hivyo. Ndio jinsi ulivyoumbwa. Yaani huu ni uumbaji. Sasa hivi hapo unamchukia jamaa, ndio maana umerudi kwenye mfumo hapa. Lakini siku utakapokuja kusahau hichi kidonda na ukampata mtu mwingine ukampenda, yatarudia haya haya. Na ndio maana tukaona kwamba kuliko akaja akarudia haya haya ndani hapa kwa kina Happy, ni borea wewe una kwako. Sawa, mapenzi ya kutesa ukiwa nyumbani kwako, hakuna mtu atakuulizia. Sina hakika kama utaondoka nyumbani kwako uende ukakae kwa mwanaume. Kwa hiyo utabakia kuwa hapo hapo, utatulia hapo hapo na mtafocus na maisha. Utaendelea kuumizwa na mapenzi lakini upo kwako. Kwa sababu ukiwa unaumizwa na mapenzi wakati huo uko kwa Happy hapa, changamoto itakayokuja ni kwamba wewe utaondoka utaenda kwa mwanaume. Unapoondoka kwenda kwa mwanaume, unampa changamoto huyu mdogo wako, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine lazima wewe uvisimamie ili yeye akafanye kazi. Sijui unanielewa? So bora ukae kwako kama ambavyo sasa hivi imekuwa, ili ufocus na vitu vyako. Sasa wewe huko unaruhusiwa kupenda mpaka uvurugwe kabisa na mapenzi. Mimi naamini hata ukiumizwa, ukalizwa na kila kitu, utaendelea kuwa pale kwako. Naamini kwa sababu utakuwa unajua wewe lazima ndio upambane ili ule uishi na mtoto wako aishi, lazima tu utafanya kazi wakati huo unaumizwa na mapenzi. So kupiga hatua hii kwenda kwako itakuwa ni nzuri na itakujenga vizuri sana kimaisha. Kwa mimi kwa upande wangu na Team Maximum TV wanaokutazama sasa hivi, tunakuombea kila la heri kwenye haya maamuzi ambayo tumeanza hivi sasa. Naamini kuna watu wamependezwa na kile ambacho umekiongea, na hakika wataendelea kunitafuta na kuchangia chochote ili uweze kuendelea kupiga hatua. Si ndio eh? Yes. Ndugu mtazamaji wa Maximum TV, leo hii Tina ameshaongea kuhusiana na maisha yake na safari yake yote. Nilichofurahi ni kwamba Happy pia bado anaendelea kumsisitiza kwamba dada tulia, dada focus na maisha na kila kitu. Huyu hapa anaendelea vizuri kabisa, kila kitu kipo vizuri kabisa. Hapa sasa hivi tunamaliza hichi kipindi. Tukishatoka hapa ninakwenda kule sasa ambapo yeye ndo kachukua kile chumba, nikakione chumba na kila kitu. Si ndio? Baada ya hapo sasa ndo turudi, alafu tuondoke kwenda nyumbani kwangu. Kesho asubuhi ninataka nifuatilie zile sehemu zote ambazo alikuwa anaishi ili tuweze kuthibitisha hili. Tuweze kuona kwamba je, ukweli ni upi na uongo ni upi. Tulifuatilie kwa kina zaidi kuweza kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa huyu binti. Si ndio? Lakini pia Kama utakuwa umeguswa kwa namna yoyote, unatamani umpush kwa namna yoyote, ninaweka namba hapo katikati. Changia chochote kama sehemu tu ya kumsupport tu Epi nani Tina, ili aweze kuendelea kufanya biashara yake na kuendelea kujichanga zaidi na zaidi. Hicho ndicho ambacho nawasihi kwa hivi sasa. Hana sababu za kuchangiwa kwa sababu ameshasimama na maisha yake, anaanza kujongea, lakini kwa kuwa tu ndo mtu wetu, ndo mtoto wetu wa Maximum TV, basi hatuna budi kuendelea kumtambua kwenye engo hiyo japo kidogo, ili aendelee kupiga hatua zake. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Lakini pia ukitaka kunipata mimi kwa ajili ya kuweza kuniuliza chochote kuhusiana na Tina, chukua namba yangu ambayo iko kwenye kona hapo imeandikwa Maximum TV. Achana na hii namba ya katikati, chukua ya kwenye kona. Sawa, ukishachukua kwenye kona ambayo ni ya Halotel hiyo, ambayo ni 0625 46 68 48. Ukishachukua hiyo namba, ni cheki WhatsApp, unanipata dakika 0. Yani hautotumia hata muda. Ukichukua namba ya katikati ambayo nimeweka kama sehemu ya michango, hautonipata kwenye WhatsApp. Wala ukipiga simu hautonipata, sababu hicho kisimu kinafungiwa tu kwenye kabati. Mimi natumia simu moja tu ambayo ina line ya Halotel. Kwa hiyo unaweza ukapiga siku nzima na usinipate, ila ukinipigia kwenye Halotel ni haraka sana. Hiyo namba ya katikati nimeweka kwa ajili ya michango tu. Tina, sasa hivi hapa jiandae, kama unajiandaa afu tuondoke, tuende wapi? Tuende kule ambapo chumba chako kilipo, nikakione kwanza chumba, alafu mambo mengine yataendelea hapo hapo. Sawa?
Sawa, tena nikupeleke.
Sawa, waambie chochote lakini pia watu.
Nashukuruni sana mnaoniangalia. Sasa hivi nimetulia, nimepanga chumba changu. Naendelea kufanya maisha yangu. Nashukuruni sana tena, asanteni, nawashukuru sana wote mnaonitazama hapa Tanzania, nchi za nje huko. Nawashukuruni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.